Sawa Chifu Maliga.
Keni mkakati hapo. Na ulinzi wa kutosha.
Sawa Chifu Maliga.
Sawa Chifu Maliga.
Sawa.
Sawa.
Hodi chifu.
Karibu.
Asante sana chifu. Heshima yako chifu.
Asante sana.
Heshima yako chifu. Heshima yako Malikia. Vijana, habari zenu?
Safi Mapuga.
Salama salama. Mapuga.
Karibu sana Mapuga.
Asante sana chifu. Nimekuja hapa nafikiri muda mrefu sijafika kwako, na ujio wangu hapa natambua unaelewa kabisa nikija nakuja kufanya nini.
Sawa sawa.
Lengo la kuja hapa, kuna vitu naona chifu wangu haviko sawa, kwa hiyo ninaona nije niangalie hapa kwenye mji wako nini kinaendelea.
Sawa.
Ninaomba uniruhusu chifu ili nifanye kazi yangu katika mji huu.
Fanya kazi yako.
Asante sana chifu. Mizimu ya Kimngate, mizimu ya Ibohola, mizimu ya Uleli Ng'ombe, mizimu ya Igawilo, naomba mje hapa ili tuweze kuifanya kazi hii hapa katika mji wa chifu. Ah. Ah. Ye ndilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie. Ye nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie. Ye nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nendi. Ye nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie. Ye nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, ne. Ha ha ha. Ha. Enyi mizimu wote nawaita katika mji huu ili tuweze kuitabiri nyumba hii ya chifu. Ye nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie. Ye nendilie ipa, ne. Ha. Chifu. Kazi yangu nimeifanya chifu. ICC, ICC. Umdako kwangu kwevava. Ay, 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 ay. Chifu. Mazingira haya hayako salama chifu. Mazingira haya hayako salama kabisa. Na hapa inaonekana kuna mtu mgeni hapa mazingira haya.
Kweli.
Tunaomba aletwe huyo mtu. Tunaomba aletwe huyo mtu.
Kamanda wangu. Mlete huyu mtu Maliga.
Aletwe huyo mtu afanyiwe utabiri hapa. Hapako sawa kabisa. Leo nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie.
Songa mbele, mikono juu. Sogea katikati.
Leo nendilie ipa, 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 nendi.
Sogea katikati. Piga magoti. Piga magoti.
Leo nendilie ipa, nendilie ipa, nendilie ipa, nen. Ni watu wabaya sana hawa katika himaya hii. Chifu, ni watu wabaya sana hawa katika himaya hii. Hapako salama kabisa hapa chifu. Na inaonekana kuna watu wengine ambao bado wanaendelea kuja. Huenda watakuwa katika msitu huu wa Uleling'ombe. Chifu, hapako salama hapa.
Na hili nililiona toka nikiwa nyumbani kwangu, nikasema nije hapa kwa chifu nikupe taarifa. Hapako salama hapa chifu, hapako salama kabisa. ICC ICC umdako kwangu gwe baba ICC ICC umdako kwangu gwe.
Oh, my sister.
Abe.
Naomba unijie na kibeti mara moja hapa. Wewe vipi?
Hi, unavuta sigara?
Si unipe kiberiti na wewe?
Ah, hapana, sikupi. Nikajua mpaka kutumia takataka hapo.
Kwani hujui kama navutaka?
Wakati unataka kuvuta sigara, kiberiti upate. Huo utoto kuvuta sigara. Sasa umeshakuwa wewe unabidi kusimamia makampuni huko, sio kuvuta sigara sasa hivi.
Eh, halo.
Naam, bosi Sai Baba, bosi Sai Baba.
Eh, kamanda wangu Mdudu.
Unakumbuka na mdudu hapa mnyasi mwenyewe anaanza mginga nganga.
Eh, vipi bwana Mdudu za huko?
Ah, huku salama kabisa bosi, tumechill tu maskani, hatuna michongo. Vipi bosi?
Au sio?
Eh.
Nakuaminia sana bwana Mdudu. Sasa umesikia bwana Mdudu?
Eh, bosi, nipange nipange.
Kwanza nashukuru sana kwa kusema huna kazi.
Ndio bosi.
Kama ni kazi hapo umepata, na nakuaminia sana bwana Mdudu.
Ndio bosi. Eh, hamna ngenga mnyama.
Eh, sasa umesikia?
Eh, bosi nipange.
Eh, hapo kama kuna uwezekano wa kutoka naomba ufike mara moja hapo ofisini kwangu hapa.
Ah, hamna ngenga bosi, basi ya kuwaya hapo chap.
Eh, nakutegemea Mdudu.
Kinazi kinazi.
Haya poa, haina noma.
Poa.
Chifu, kama nilivyokuambia hapa, inatakiwa ufanye utaratibu.
Sawa.
Hapa hapako salama kabisa, hapako salama, inatakiwa ufanye utaratibu.
Sawa.
Mimi langu lilikuwa ni hilo tu.
Sawa.
Nimekuja nimeimaliza kazi yangu, na hapa ninaomba niwaage kwa sababu mmeshaelewa kwamba hapako salama. Nafikiri mtafanya utaratibu mzuri pamoja na vijana wako ili kuweka ulinzi katika himaya hii.
Sawa. Sawa.
Chifu, nakuomba sana, weka himaya imara ikae katika usalama kabisa.
Sawa.
Malkia, mimi ni waage, ninaenda zangu nyumbani sasa.
Sawa.
Unaendelea ipa, unaendelea, unaendelea ipa.
Huyu mtu auawe. Sawa.
Sawa Chifu Maliga.
Sawa Chifu Maliga.
Chief, naomba usimuue, huenda ndo chambo kwa wengine.
Sawa. Huyu mtu awekwe ndani na apewe mateso makubwa. Sawa.
Sawa Chifu Maliga.
Sawa chifu. Kaboga.
Naam. Chap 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 chap.
Ah, bosi. Ah, vipi?
Fresh boss.
Aisee, karibu sana.
Asante boss.
Fresh.
Halo, za miaka mingi.
Salama tu.
Kama kawa.
Eh.
Ah, boss, unajua maskani tizi kama kawa.
Eh, nafikiri unazidi kujazia kama kuwa. Eh.
Onyaks kabisa.
Okay.
Eh, bwana boss.
Ngoja tuketi mara moja.
Hamna ngenga boss.
Oh, sister.
Abe.
Naomba niletee kiti mara moja. Eh, halo, za siku nyingi.
Halo, salama kabisa bwana boss.
Eh.
Unajua mpaka nimepokea simu yako leo nimeshangaa. Nikajiuliza kuna nini boss kanipigia boss.
Ah, sasa ndugu yangu.
Boss.
Nakuaminia sana kama wangu.
Hamna noma boss.
Keti.
Hamna ngenga.
Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mimi mzima sio salama kabisa.
Na kwako? Karibu.
Vipi lakini? Za maisha huko.
Fresh kabisa boss. Bomba kabisa.
Eh.
Eh, hao nyama.
Eh. Eh, sasa unasikia wewe Mdudu?
Eh, boss.
Eh, najua hapa kazi wewe utafanya. Na madhumuni ya kukuita wewe na kuaminia.
Eh.
Kwa kazi
Eh, hamna ngenga.
Kazi.
Itafanyika.
Ndio.
Sivyo?
Ndio.
Kuna majeshi niliyatuma kule. Na niliwaahidi kuwa hela bwana ambao mkifanikisha kufanya hiyo kazi nitawalipa kila mtu milioni 50 50. Sijui kama unanielewa. Ila nakuta mpaka sasa hivi sipewa majibu. Nimepewa tu taarifa kuwa mdogo wangu ametekwa na mpaka sasa hivi sipewa majibu kuwa wameshampata au inakuwaje.
So anyway,
Mama, tamani nitakachokwambia usinielewe vibaya.
Be.
Fanya juu chini yule kijana asije akauawa. Mimi mama sitakuelewa na usimwambie baba hichi nilichokwambia. Naomba.
Na ndio maana ulisema nimtetee.
Ndiyo mama, wewe ni mamangu ndio wakukwambia kila kitu.
Sawa sawa mwanangu.
Sawa.
Hamna shida.
Sawa mama. Tuendekee.
Hapo bosi mimi nimekupata. Ina maana hapo wewe inasomaje hapo NMB ngapi?
Hapo ukinifanyia kazi vizuri, hapo nakupa kazi mbili. Uhakikishe unampata mdogo wangu. Baada ya hapo kishapata mdogo wangu, ufuatilie ule mzigo. Nakupa 200, milioni 200.
Milioni 200.
Yeah.
Hamna ngenga. Sawa sawa.
Sawa basi. Haina noma, basi ukapate chochote huko. Maana si unajua tena. Kachukue hata maji huko upate maji nini?
Shukrani bosi, shukrani sana bosi.
Haya poa.
Ali alile maleli lao buwanigela amamali waduela kao ne maduela.
Kinya madela ikwele geta pasingo manganyiki madela ikwele geta pasingo ikwele geta pasingo oh oh pasingo pasingo oh oh singo.
Sikitu. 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 Habari za ulikotoka?
Salama.
Kutoka kutenya kuni.
Eh.
Hongera. Jambo zuri.
Sawa sawa.
Vipi kuhusu lile jibu langu uliniambia utajifikiria kwanza?
Jibu gani nikumbushe? Maana kichwa changu kina mambo mengi sana.
Usifanye kupotezea mambo, unajua kwamba mimi nakupenda sana Sikitu.
Unanipenda?
Nakupenda sana Sikitu.
Sijui nimkubalie ili nimpate yule kijana, na nisipomkubalia basi yule kijana simpati. Takiwa nimkubalie. Nikuombe kitu?
Unaweza kuniomba chochote na nikakutimizia kwa sababu nakupenda sana.
Kweli? Kweli kabisa.
Ndio.
Usimwambie baba nitakachokwambia.
Itakuwa siri yangu ya mimi na wewe.
Naomba unisaidie kumtorosha yule kijana mgeni. Atakapotoroka yule ndo nitakupenda wewe tena. Na ninakupa nafasi.
Hauoni kama itakuwa ni tatizo sana kwa chief?
Hapana bwana. Wewe tu usimwambie chifu. Wewe fanya maamuzi kama wewe.
Sawa. Nitalijaribu.
Sio utalijaribu, sema unanihakikishia.
Sawa. Nakuahidi.
Fanya haraka, mama anateseka sana.
Nitakuahidi. Nitamuondosha yule mtu.
Usije ukakubali maamuzi ya baba kumuua.
Ali alile maleli lao buwanigela amamali waduela kao ne maduela duela lao.
Mam, unaelekea wapi?
Tumekuja kukutafuta. Tumeambiwa na babako tuje tukutafute.
Sawa, hamna shida, basi twende.
Sawa.
Msiwe na hofu, mimi niko salama.
Sawa.
Sawa, twende.
Unajua huu msitu una mali nyingi sana. Hata mababu zetu walikuwa na historia na huu msitu. Kwa hiyo inabidi kuwa makini, tuweke ulinzi kila pande. Umeona?
Kweli, ni kweli. Hii inatosha.
Inatosha.
Tosha.
Kwa hiyo tuwe makini sana. Tuwe tunatembelea katika mipaka yote ya huu msitu.
Ni kweli, maana hizi hazina zilizopo ndani ya huu msitu toka enza babu zetu walivyoziacha na walituahidi kuwa tuendelee kuimarisha ulinzi, kwa sababu hizi ndizo hazina zetu, ni hazina za mababu zetu ambazo ni urithi wetu, na tuendelee kudumisha tamaduni zetu za katika huu msitu wa Maliga.